Swala lililotokea mwaka jana, labda kwa kifupi sana, siku ambayo ulitekwa na watu wasiojulikana ilikuwaje?
Unajua huwa mimi naamkaga asubuhi mapema sana na saa 11 huwa nasali na alafu ndio natoka, huwa naendesha gari mwenyewe, huwa naenda mazoezini. Kwa hiyo siku hiyo ilitokea hivyo hivyo, nimeamka, nimesali, nimevaa nguo zangu, nimewaamsha watoto wangu na wao pia wasali. Basi nimeingia kwenye gari. Kufika pale kwenye gym tayari nilikuwa nimefika kwenye saa 11 na dakika 20 hivi. Kwa kuwa gym inafunguliwa saa 11, kwa hiyo tayari kuna movement fulani pale. Kwa hiyo nilijua kwamba kuna gari nyuma yangu ambayo imeingia baada yangu. Basi nimepaki gari na pale kuna maaskari ambao wananiwekea specific parking karibu na mlango wa gym. Basi nimepaki gari, yani kufunga mlango tu kugeuka, nimekuta watu wanne ambao wamevaa mask za nyeupe,
Wamefunika nyuso zao.
wamefunika uso, wamepiga bunduki juu mara mbili, alafu wameniwekea bunduki. Kwa mwanzoni nimeanza kufikiria kwamba labda hao watu wanataka kuchukua gari yangu au kwa walikuwa wanahitaji kitu. Basi wameniambia lala chini, mimi nimelala chini. Cha kushangaza kwenye sekunde 60 hivi hawa watu wamekuja, wamenibeba na wameniweka ndani ya gari. Sasa baada ya kuniweka ndani ya gari ndio sasa tumeanza hiyo safari. Safari ilikuwa ngumu. Kwa nini wameanza kunifunga? Lakini kabla ya kunifunga wameanza kunivua nguo zote. Kwa kuwa walikuwa wanafikiria kwamba na tracker fulani ambayo ninayo. Of course nilikuwa na saa ambayo ni Fitbit. Ilikuwa naweza kuwa ina track, lakini wamechukua, wameitupa, wamenivua nguo, wamenifunga miguu na mikono. Na kabla ya tuseme kwenye dakika 20 hivi tayari nilishapelekwa kwenye nyumba.
Na wakati unasafirishwa walikuwa wanakuambia nini?
Yani kulikuwa na kelele ndani ya gari, kulikuwa na kelele ndani ya gari. Hawa watu walikuwa na mabunduki wananiwekea, we kaa kimya, wananiwekea bunduki juu ya tayari wameshanifunga uso.
Wamekufunga uso sasa hiyo hapo.
Na of course I can feel zile bunduki ambao walikuwa wameniwekea kichwani kwamba kaa kimya, usiseme chochote. Of course mimi nilikuwa na corporate kwamba nimejua kwamba hapa sasa hii kitu kimekuwa hatari sana, kwamba hao watu wanaweza kuniua muda wowote. Kwa hivyo nimekaa kimya na nimewasikiliza na nilikuwa hapana, walikuwa wanaongea lugha yao.
Na wanaongea Kiswahili au lugha gani hapo?
Ndio hapo ndio nimejaribu. Unajua mimi nimeishi Tanzania kwenye maeneo mengi, lakini nimegundua kwamba lugha ambayo walikuwa wanatumia ilikuwa sio lugha ya Kitanzania. Naweza kusema kwamba ilikuwa ni lugha ambayo ilikuwa ni geni. Sasa kufika pale nyumbani nilikuwa nimepelekwa ndani ya chumba, na kwenye chumba kulikuwa na mattress fulani ambayo ni godoro, wamenitupa kwenye godoro. Walikuwa wamenifungua miguu kwa ili niweze kutembea. Baadaye wamenifunga na ndio mwanzo wa safari. Ilikuwa ni ngumu sana. Kwa nini walini fungia nini kunifumba macho for 9 days?
Kwa hiyo walivyokutupa chumbani, chumba na godoro, walikufungua ukaendelea bado kuendelea umefungwa.
Ndio. Hapana. Nimefungwa. Nimefungwa na wamejaribu sasa. Hapo ndio kwa kuwa kulikuwa na foronya. Kwa hivyo hiyo juu ya foronya sasa wameanza kutumia hiyo masking tape ili waweze kuziba chochote ambao labda nilikuwa naweza kuona kidogo.
Kwa hiyo maelekezo ya kukuambia labda ukae kimya usipige kelele au walikuwa wanasema kwa Kiingereza au
Tulikuwa naongea Kiingereza, tulikuwa naongea Kiingereza. Na baadaye walikuwa wananifunga na hiyo masking tape ambayo nilikuwa inaniumiza kichwa changu, na nilikuwa naomba sana kwamba jamani, hapa mnaniumiza, mimi siwezi kuona wala sitaki kuwaona. Kwani nilijua kwamba kama nikiwaona hao watu wanaweza kuniua. Kwa hivyo nilikuwa nafuata maelekezo tu. Kwa hivyo siku ya kwanza, siku ya pili, mimi walikuwa wananiambia nile, lakini nilikuwa siwezi kula. Kwani kulikuwa na shock fulani ambayo nilikuwa nayo.
Na nilikuwa siwezi kulala, na asubuhi huwa walikuwa wananifungua mikono, walikuwa wananifunga hapa mbele, lakini usiku ndio kulikuwa na mtihani. Salim, walikuwa wananifunga mikono nyuma, na wakikufunga nyuma manake hauwezi kulala hivi. Kwa hivyo lazima ulale kulia au ulale kushoto, na kwa kuwa walikuwa wananifunga na kunikaza, basi ile blood circulation na blood flow ilikuwa napata tatizo. Ukilala tu dakika 5 dakika 6 unaona mkono umekuwa kufa ganzi. Nikijaribu kukaa, kwa nini kukuwa na ukuta fulani? Na unajua kwamba usipoweza kuona, Mungu ametujalia sisi wanadamu kwamba sensi zako zingine za kusikia na kadhalika na kunusa zinakuwa alerted zaidi. Kwa hiyo nilikuwa najua kulikuwa na ukuta. Kwa hiyo mara nyingine nilikuwa napenda hata nikae, lakini wakisikia tu mimi kidogo tu nimegeuka, wanaanza kunitisha, utakuwa
Kwa kulikuwa na mtu anakaa na wewe chumbani.
kulikuwa na watu wawili full time ambao walikuwa wanakaa na mimi chumbani full time. Yaani usiku walikuwa nalala, nilikuwa najua kwamba wanaenda wanafunga mlango na baadaye wote wawili wanaongea kwenye lugha yao, mimi niko pale. Mimi kazi ambayo nilikuwa nafanya ni ya kwanza, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu. Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kwamba nitoke salama, lakini pia kwenye dini ya Kiislamu sisi tunasema tunafanya istighfar. Kwa unaanza kufikiria mabaya ambayo umefanya na unamwomba Mwenyezi Mungu akusamehe. Kwa nini? Nilishaanza kuona kwamba hapa kuna uwezekano mkubwa kwamba sitaweza kutoka salama na kwa mwisho wangu wa maisha unakaribia. Kwa hivyo, lakini nilikuwa najaribu kuto kufikiria familia. Kwa nini? Kila nikifikiria watoto wangu naanza kulia. Kwa hivyo nimeona kwamba hii kitu itaniweka pabaya na kitanivuruga kisaikolojia. Kwa hiyo nimejaribu sana kublock fikra ya kufikiria watoto au familia. Lakini nilikuwa nafikiria Watanzania, nilikuwa nafikiria watu wangu wa Singida, na nilikuwa namuomba tu Mwenyezi Mungu. Yaani tuseme kwamba kitu kimoja kimenisaidia ni faith na imani.
Imani yako.
Na nilikuwa sijui nini kinachoendelea nje. Nilikuwa najua kwamba lazima watu watakuwa wananitafuta, lakini wao walikuwa wanasema hapa mtu hawezi kupata hapa. Na hapa yani walikuwa
Na hapo ulikuwa bado huna nguo
yani sina nguo, wamenipa tu kikanga, yani kipisi ya kikanga ambayo nimekuja kujua baadaye kwa nini ndio nilifunga nayo, ambayo nilitoka siku ya kuniacha walinipa lile kanga ambayo nilikuwa nimetumia kujifunika muda wote.
Kwa ulikuwa umelala tu kwenye godoro hapo.
Ndio.
Na ulidhani labda kwa sababu wewe ni mfanyabiashara na umeshawahi kufanya kuwa mwanasiasa, ulikuwa unahisi labda pengine ni wapinzani wako wa kibiashara au pengine ni mambo ya kisiasa?
Ndio. Ndio.
Ulikuwa unahisi nini?
Unajua kwenye nchi yetu Tanzania hatujawahi kufika hapo, na ndio kuna ushindani kwenye biashara na kadhalika, lakini hatujafika huko kwamba unaanza kumfanyia mwenzako mabaya kama haya. Na Watanzania kwa ujumla ni watu wastaarabu, ni watu wazuri. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimechanganyikiwa, nilikuwa sijui kwamba hao watu, of course fikra ya kwanza ilikuwa hao watu walikuwa wanataka ransom, walikuwa wanataka pesa. Na nilifika hiyo siku ya kwanza asubuhi, yule jamaa akapigiwa simu. Kupigiwa simu nimeongea naye, amesema kwamba bwana Mohamed, wewe ni mtu tajiri. Kwanza kaniuliza tunataka tuongee kwenye Kiingereza au tuongee kwenye Kiswahili. Mimi nimwambia bora tuongee kwenye Kiswahili, lakini yeye akasema ehe, lakini hapa tunaongea Kiingereza.
Huyo mtu kwenye simu sasa.
Hapana, amesema you can speak good English, so let's speak English. Ameniambia bana, fikiria utatupa shilingi ngapi? Mimi nimwambia jamani, mimi hapa mmenikamata nyinyi, labda nyinyi mniambieni mnataka shilingi ngapi. Amesema basi wewe sasa hivi kwanza tutakupigia baadaye. Kwa hivyo kakata simu.
Hiyo ni siku ya kwanza.
Siku ya kwanza ilikuwa ni siku ya Alhamisi. Bana, Alhamisi, siku ya Ijumaa, yani Salim, tuseme masaa 24 ni kama mwezi.
Imefika hiyo Ijumaa, nilijua kwamba nimeanza kujisikia vibaya. Kwa nini? Nilijua kwamba hapa sasa mambo ya pesa hayawezi kufanyika kutokana na weekend. Financial markets, banks zote zimefungwa na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba hapa nipo, of course kila mara na hope kwamba bana mimi hapa nitatoka. Imefika hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Jumatano yule jamaa kapiga simu, lakini alikuwa mtu mwingine. Mimi nimeongea naye, nimemwambia bana, mimi hapa nimefungwa macho, I'm incapacitated, siwezi kufanya chochote. Kwa nini wewe usimtafute mwanafamilia wangu ili mimi niweze kuongea naye na baadaye kwamba chochote ambacho mnataka basi mpate na mimi niachie. Kwa nini hapa mimi na wakati mgumu sana. Unajua ilifika, unajua ukishafungwa macho tuache kwamba unajua kuna mtu ambaye unaweza kumfunga kwenye chumba, Salim, alafu umwambie kwamba hauwezi kutoka hapa. Hapo hapo kwanza mwanadamu anaweza kuchanganyikiwa. Yaani yeye yuko huru ya kutembea kwenye hiyo chumba, lakini anaambiwa kwamba haruhusiwi kutoka kwenye hiyo chumba. Sasa mimi baada ya siku 4 siku 5 nishaanza kufikiria kwamba mimi macho yangu hayawezi kuona, na frustration ilikuwa imefika very high. Kwa nini kila mara walikuwa wakinitisha, mfano wanaweka bunduki kichwani mwangu wanasema utakuua. Ilifika mahali nilimwambia basi niue. Kwa nini kulikuwa na frustration? Nilijua kwamba nisha give up na maisha. Kwa hiyo ilikuwa ni mtihani mkubwa sana.
Kwa hiyo hamkuweza kukubaliana kiasi cha pesa na hawakuwasiliana na familia yako.
Yaani hatujaweza. Na mimi nikwambie ukweli kwamba ni sisi familia haijatoa pesa yoyote. Kwa nini? Kwa nini kwanza familia ingepata kujua kwanza kwamba Mohamed bado yupo. Sasa watajuaje Mohamed yupo? La kwanza labda waongee na mimi, au la pili wanaweza kumuuliza swali yule mtekaji kwamba muulize Mohamed hiki hiki na hiki. Akijibu tutajua kwamba huyu mtu bado yuko hai. Lakini ukweli kwamba siku wameniacha, sisi hatujatoa pesa yoyote. Na mimi nikwambia ukweli, yani mimi na deni na Watanzania. Kwa nini na deni na Watanzania? Kwa nini mimi mke wangu nishatoka, cha kwanza alikusanya yale magazeti. Na unajua Tanzania tuna magazeti mengi sana. Kuna magazeti ya udaku, kuna michezo, lakini kuna hard news. Unajua jambo likitokea kwenye dunia au kwenye nchi, utaona siku ya kwanza unawekwa kwenye ukurasa wa kwanza, siku ya pili ukurasa wa pili, siku ya tatu ukurasa wa tatu, siku ya nne watu wanasahau. Lakini nikuambie kwamba siku 10 hizo au 9, kila siku nimeona kwamba watu walikuwa wananiulizia na walikuwa wananiweka kwenye ukurasa wa kwanza, Mohamed yuko wapi, Mohamed yuko wapi, la kwanza. Lakini la pili ni washukuru wanamitandao walianzisha hii hashtag kwamba bring back our Mo, au where is Mo, bring back Mo. Yani ni washukuru sana sana kwamba hao watu wamejitolea, wametumia muda yao kupaza sauti na wameweka pressure kubwa sana, kwamba kulikuwa na pressure. Mimi naona kwamba wale watu ambao waliniteka, kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anawapa taarifa nini kinachoendelea nje. Kwa hivyo hili ni la pili. Lakini la tatu, Salim, mimi nikwambie nchi yetu Tanzania ni watu milioni 55. Tuna utofauti mwingi, tuna utofauti wa kabila. Mimi mtu wa Singida, mimi Mnyaturu, lakini kuna Wakuria. Kwa hivyo kuna utofauti wa makabila, lakini kuna utofauti wa dini. Mimi Muislamu, wengine Wakristo, lakini unaona kwamba makabila mengine wameniombea. Dini, watu wameomba makanisani, wameomba msikitini. La tatu, kwamba mtu anaweza kusema kwamba unajua issue ya indigenous, kwamba Mohamed labda sio mwenzetu, Mohamed asilia yake labda anatoka Uhindini, lakini watu wa Tanzania wamekuja pamoja na wameniombea. Lakini pia mimi ni CCM, kuna wengine wako opposition, mwingine yuko Tadea, mwingine yuko CUF, lakini wote walikuja pamoja kama Watanzania na kuniombea.
Hata kama tumekuwa na utofauti wa itikadi, lakini pia niwashukuru wana Simba, lakini pia niwashukuru wana Yanga. Kwa nini nimeona kwamba wana Yanga pia kwa namna moja au nyingine wamejitokeza kwa wingi, mpaka kulikuwa na cartoon moja kwamba kulikuwa na picha yangu na kuna Simba na kuna Yanga wameshikana, walikuwa nalia. Maana yake nini? Kwamba tuna utofauti mwingi, lakini utofauti mkubwa kabisa, Salim, ni kati ya wale ambao wanacho na wale ambao hawana, between the haves and the have nots. Nikwambie Salim kwamba kitu ambacho kimenigusa kuliko yote ni leo mtu maskini, leo Mohamed tajiri katekwa yeye. Mtu maskini anaweza kusema kwamba yeye anamhusu nini, lakini hawa hawa watu maskini wamejitokeza kuniombea. Na mimi nikwambie kitu kimoja, leo hii mimi nipo hapa mbele yako ni dua ya watu na dua ya Watanzania na dua ya watu duniani. Kwa hivyo mimi nikwambie kitu moja, na deni kubwa sana na nchi yangu na we kama unajua kwamba kuna initiative ya Bill Gates na Warren Buffett, The Giving Pledge, wapi mimi mwenyewe nimesign kwamba nusu ya mali yangu nitagawa kwenye kusaidia watu.
Na hiyo ilikuwa baada ya kupitia hai.
Hapana, ilikuwa kabla, lakini sasa hiyo imenipeleka mbali zaidi kuharakisha kuweza kusaidia kutoa ajira, kusaidia kwenye maeneo ya maji na afya. Kwa hivyo mimi nasema kwamba 99% za pesa ambazo mimi nitatumia kusaidia, basi nitatumia kwenye nchi yangu ya Tanzania ambayo naipenda sana na ambayo na deni nayo.
Tukitizama mahali ulipotekwa ni Oysterbay ni mahali unaweza kusema mahali salama, na mahali ulipoachiwa Gymkhana ni mahala salama.
Ndio. Ndio.
Umeshawahi kujiuliza hawa watu walikuwa wanajiamini kiasi gani kuwa na uthubutu wa kukuchukua mahali salama na kukuacha mahali salama?
Unajua mimi nilikuwa sijui ananipeleka wapi. Yaani ukweli ni kwamba yani lile nyumba baadaye nimekuja kwenda kuona, lakini yani ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa ndani ndani sana. Unajua kwenye dunia ya leo unaweza kuchukuliwa ukapelekwa ukafichwa pahali usionekane. Lakini la pili kwamba siku wananipeleka kuniacha, mimi nilikuwa najua wananiua. Kwa nini? Nilijua kwamba hapa pesa haijatoka na hao watu wameniteka na hao watu hawajapata pesa, maana yake nini? Yaani haki ya Mungu nimewaambia kwamba yule mtu ambaye mmoja wapo ambaye nilikuwa namuona kwamba akili yake ilikuwa sio sawa sawa, ambaye alikuwa ananiweka bunduki kila mara ananitisha na nini. Anambia twende bana nikupeleke nikakuache. Anambia kwenye Kiingereza. Mimi namwambia bana, hebu tulia. Kwa nini nilijua kwamba utaniua? Nimemwambia kwamba tulia, kwa nini kesho tulale leo, kesho tujaribu tuone uwezekano labda familia yangu iweze kuwapeni hela nyinyi. Hapana bana, mimi nakupeleka leo. Anambia lakini utanipeleka? Lakini sasa hayo yote yametokea kwa nini? Anasema hapana, mabosi wangu sijui hapokei simu zangu na kadhalika. Alikuwa na frustration fulani. Na nimemwambia bana, mimi Muislamu, hata ukiniua basi usiniue unitupe mbali, yani kuna rituals ya kunizika. Yani nilijua kwamba hao watu they are going to kill me. Lakini kwa bahati nzuri wameniacha pale. Mimi bado nilikuwa nimefumbwa macho. Yani nimefungua, imenichukua. Na mimi nacheza golf. Kwa hivyo yale maeneo ya Gymkhana yani kwangu
Ni karibu ofisini kwako pia.
na ni mjini. Yani imenichukua labda dakika 7 kujua niko wapi. Kwa hivyo nilikuwa yani ndio mara ya kwanza naona vitu. Yani nilikuwa najua sijui niko wapi.
Kwa walivyokuleta pale wakakuacha, walikwambia nini? Toka.
Yani kuna mmoja wapo alikuwa nyuma na mimi. Na yule mmoja alikuwa ni mtu kama mtu mzuri, alikuwa Mkristo, lakini tulikuwa tumeanza kuongea mambo ya dini, na mimi kwa kuwa nimesoma mambo ya dini nilikuwa naongea naye namwambia kwa nini mnafanya hayo mambo, mnaumiza. Hebu sawa leo mnaniacha, lakini naomba sana msirudie kufanya mambo kama haya na kadhalika. Lakini hiyo siku ya mwisho tulikuwa kwenye gari, alikuwa amenishika mikono. Sasa tunashikana, na unajua mara nyingine ukishikana na mtu unajua kwamba kwa namna moja au nyingine Umejenga undugu fulani. Hapo ndipo kidogo nimeanza kuwa na hope kwamba sasa hawa wataniua. Kwa hivyo tulifika pale maeneo ya Gymkhana, mimi wameni push, yani wamenisukuma. Nimesimama pale na baadaye nimesikia kama gari imeondoka. Kuondoka hapo ndipo sasa kila mara walikuwa wamenifunga. Unajua mimi naenda gym, kwa hiyo nilikuwa naweza kujifungua. Lakini sasa utajifungua kwanza haujui uko wapi. Kuna watu sijui wanne wana bunduki, wana silaha, si ni hatari, wanaweza kukuua. Kwa hivyo mimi nilikuwa naweza kufungua, lakini nilikuwa sifungui, kwa nini? Nilikuwa najua wataniua hao watu. Kwa hivyo basi baadaye nimejifungua, ndio nimestuka kwamba bana hapa, ndio nimetoa hiyo kitambaa na nimejua kwamba hapa ni Gymkhana, sasa nifanye nini?
Na ukatoa na kitambaa sasa.
Ndio nimeanza kukimbia pale European Union, ndio nimeenda Southern Sun.
Ulikuwa una kipande cha kanga sasa.
Sasa ile kipande sasa pale usiku wanaponiacha walikuwa wanataka wanifunge kama Kimasai hivi. Mimi niwaambia bana hapana, mimi nifungeni kama kwenye taulo. Mimi nitajifungia mwenyewe kama kwenye taulo. Sasa tunaenda kwenye gari, niko na yule mmoja wao nje nyumba.
Wakati mnatoka kwenye ile nyumba sasa.
Kuna mmoja mwingine nasikia gari inapigwa start. Gari haistart Salim. Yaani yule mtu ka start gari mara 17. Yaani namwambia boss, huyu mtu ataua starter, mimi I'm not a mechanic. Unajua sasa kuna gari, kwa nini msiniache hapa nje? Mimi I look for my own way. Sasa hapana, watatuua hapa, polisi watatuua. Kwa hivyo wananiambia kwamba hapa watu wanakutafuta vibaya na polisi watakuua.
Wanakuambia hivyo.
Kwa hiyo maana yake yani lazima sasa mimi naambia kama gari isipowaka basi sasa hatujui mna plan B, hatuna plan B yoyote. Nimeanza kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Allah, naomba nisaidie, gari imewaka boss. Sasa gari imewaka, wameniweka ndani, I can smell the petrol. Unajua baadaye lile gari wamejaribu kuiunguza lile gari. Sasa unajua sisi mle ndani tulikuwa tunavuta sigara. Mimi nilikuwa navuta na wao walikuwa wanavuta, wao walikuwa wananiwashia, wananipa navuta. Wote tulikuwa navuta mle ndani. Sasa ni kama nilikuwa namsikia yule jamaa anataka kuwasha avute sigara. Nimwambia bana wewe usiwashe brother, hapa kuna petroli. Because I could smell the petrol and the diesel. Ameniambia you shut up. Unajua? Kwa hivyo nimekaa kimya, ndio wamenipeleka pale Gymkhana, ndio wameniacha na hiyo nguo yangu. Yeah.
Na kwa hiyo ulivyopiga simu nani alikuwa wa kwanza kuja kuchukua?
Mimi nilikuwa nimempigia, mimi nilikuwa
Ulipata simu kutoka kwa mlinzi wa pale
kwanza nimetoka pale, nimekimbia, sasa napita pale European Union. Unajua ujue kwamba sijanyoa, nimevaa kama taulo, kwa hiyo kama niko uchi, nusu uchi. Nimeona pale maaskari. Sasa nimeona hapa nikijaribu kukimbia watu wanaweza kunipiga risasi, wanaweza kujua huyu mwizi. Kwa hiyo mimi nilikuwa natembea, naambia unaenda wapi? Naambia bana mimi naenda Southern Sun. Nasema mbona uko hivi? Sasa yule jamaa ameanza kunikaribia, mimi bado na hofu. Yaani hapa simwamini mtu. Sasa yule mtu ananiambia bana, mimi naambia bana mimi naitwa Mo. Ananiambia bana mimi Simba sana bana. Twende nikupeleke bana. Tulikuwa nakutafuta na nini? Mimi naambia bana usione wasiwasi, mimi nitatembea mwenyewe. Anasema hapana bana, twende nikupeleke. Basi mwisho wa yote kanipeleka. Nimefika pale na baadaye wale watu wamenipokea vizuri sana hotelini, alafu wao ndio wamempigia babangu.
pale hotelini.
Kwa hiyo babangu na mdogo wangu ndio walikuja kunichukua. Ndio.
Na ulivyokuwa na mara ya kwanza walisemaje?
Yaani wamesujudu. Wamemshukuru kwanza, la kwanza wamefanya ni wamemshukuru Mungu, na nimefika nyumbani basi nimekutana na familia yangu. Namshukuru Mungu na washukuru wa Tanzania, wameniombea sana sana sana.
Kwa hiyo sasa hivi unatembea na walinzi kila siku na bado unaenda mazoezini.
Ndio, ndio. Na natembea na walinzi kabisa kabisa. Bado naenda mazoezini, lakini natembea na walinzi wengi. Kwa hivyo maisha yamebadilika. Unajua mimi kazi yangu ilikuwa nilikuwa nazurura zurura mwenyewe, nilikuwa nafanya jogging pale Oyster Bay mwenyewe. Kwa hiyo maisha kidogo yamebadilika. Lakini sasa tutafanyaje boss?
Na ukitizama utekaji ni umekuwa ukitokea Tanzania, unakupa wasiwasi kama raia wa Tanzania kwamba hali
Ndio. Mimi nikwambie kitu moja, nchi yetu ni watu wetu wazuri sana boss. Mimi nikwambie kitu moja, yaani kama ni watu basi hao watu wanatoka nje wanakuja kujaribu kutuvuruga na kuivuruga amani ya nchi yetu. Lakini kama Watanzania, Watanzania ni watu wazuri sana sana. Mimi nimetembea nchi hii ya Tanzania, yani mikoa mingi sana.
Kwa hivyo mi naona Watanzania they are good people kabisa.
Na unaposikia watu wametekwa huwa unajisikiaje wewe mwenyewe ukiangazia?
Unajua nikwambie kitu moja, unajua kuna watu wengi wanasema kwamba kwenye mitandao Mohamed hasemi. Leo nani mwingine anaweza kujua maumivu ya kutekwa kuliko yule ambaye ametekwa mwenyewe? Unajua mimi jambo lolote likitokea muda wowote kama hiyo, basi mimi Salim nakwambia na hapa kwa Mungu nasali, namtaja paka yule ambaye ametekwa na mnamwombea kwa Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu basi utusaidie ili huyu kijana awe salama. Kwa hivyo mara nyingi unajua sisemi, lakini ndani ya moyo wangu nawaombea hawa watu.
Sababu ni kitu ambacho umekipitia. Na ukitizama Mo, katika matukio ya utekaji mengi duniani na hasa watu maarufu kama wewe wakitekwa na wakalipa kikombozi ransom, huwa hawapendi kusema kwa sababu pengine wanaogopa mtu mwingine anaweza akaja akarudia.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Kama ulilipa kikombozi ungetuambia?
Ningesema mimi nikwambie kitu moja, mimi yani hapa kwa imani nakwambia kwamba mimi sijalipa. Na mimi nikwambie kitu kimoja kwamba pia unajua nichukue ni mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa namna moja au nyingine na yeye ameweka mkono wake kunisaidia ili niweze kupatikana, na namshukuru yeye na pia nishukuru polisi kwa nini wamehangaika usiku na mchana kuweza kunitafuta mimi. Kwa hiyo naishukuru serikali yangu, serikali yetu ya Tanzania na Mheshimiwa Rais kwamba wametusaidia ili niko salama leo.
Na mwendo wa kesi najua unaifuatilia, na kesi polisi wanakuambia, nadhani yule dereva alikamatwa.
Ndio. Ndio. Amekamatwa na wamemprosecute na nasikia bado yuko ndani, lakini wale wengine naona walikuwa watu wa Msumbiji kama nilivyokuambia, na wengine walikuwa watu wa Afrika Kusini.
Polisi wamekuambia ni watu wa Msumbiji.
Hapana, nimesoma kwenye nini vyombo vya habari kwamba walikuwa watu wa Afrika Kusini, kwa hiyo wao bado hawajapatikana.
Kutekwa kwako kuligonga vichwa vya habari sio Tanzania peke yake, lakini hata kimataifa. Kwa njia moja au nyingine unaweza kusema pia imetia dosari nchi yako unayoipenda inapokuja kwenye swala la usalama.
Of course unajua maswali yatakwepo, lakini unajua mwisho wa yote mimi kama mwenye ambaye nimetekwa, ambaye ninaipenda nchi yangu, kwa hivyo kila pahali nikienda Salim, yani ni balozi sio wa kuteuliwa, lakini ni balozi ambaye kila siku naiongelea nchi yangu vyema, vizuri, na nisingependa kwamba doa lolote liguse nchi yetu.
Na tukio zima lile la kutekwa limebadilisha vipi maisha yako?
Yaani nimebadilisha maisha yangu, unajua sasa hivi mwelekeo wangu umebadilika. Kwa nini sasa hivi nasali zaidi, nahangaika zaidi kusaidia watu, natumia muda mwingi wangu na familia, na yani kusema ukweli maisha yangu yamebadilika sana sana sana.